Barabara kabisa, wapenzi watazamaji, hujambo tena kwa mara nyingine na karibu kwenye Ulingo wa Spoti. Ukipenda utaniita kwa siku zote balozi wa Manchester United Lewis Lapose, na leo hii ikiwa ni tarehe 17, siku ikiwa ni Jumapili mwezi wa 8 mwaka 2025. Nimesema hapo kwamba kuna timu ambazo zinachezwa leo, na ukitazama kwenye ubao hapa utapata kwamba timu ya Chelsea inamenyana na timu ya Crystal Palace mida ya saa 10 alasiri, alafu timu ya Manchester United watakuwa wanaikaribisha timu ya yule Mikel Arteta, yani timu ya Arsenal mida ya saa 12 unusu jioni. Ni matokeo yatakuwa vipi? Labda wewe mwenyewe tuelezee pale, lakini mimi kwa ubashiri wangu naweza sema kwamba mechi hii ya kwanza inayoanza iko mida sawia na mechi ya Harambee Stars ambao wanaenda kucheza Kasarani, na tujui matokeo yatakavyokuwa, ila kwa ubashiri wangu katika mechi hii ya leo ya timu ya Chelsea na Crystal Palace, naweza sema kwamba ukiangalia Crystal Palace wamebeba Community Shield siku ni wiki iliyopita wakicheza na timu ya Liverpool kama sijakosea, na walichukua kombe lile kutoka kwenye mikwaju ya penalti ambapo Dean Henderson aliyekuwa mlinda lango wa timu ya Manchester United alipowasaidia timu hiyo ya Crystal Palace kuchukua ubingwa huo. Kwa hivyo leo hii naweza sema tu labda timu ya Chelsea wanaweza wakawa washindi wa mechi hii, ila kivyangu kama ni kwenye kubet nitasema labda upate kupatia timu hizi GG. Alafu kwingineko pia timu ya Manchester United inacheza na timu ya Arsenal. Mechi hiyo si rahisi, ni mechi ngumu kabisa unapoangalia kwamba Arsenal wanao wachezaji wale wa haiba ya juu, na unapotazama kwenye Manchester United pia wamewasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, ila hatujui kule mbele kati ya Gyökeres na Sesko kwenye upande wa Manchester United watafanya vipi. Wacha tutazame matokeo baadaye, lakini kivyangu naona mechi hii ikienda sare. Wewe unaona vipi? Tuandikie hapo kwenye comment section utuelezee ubashiri wako. Asante sana, niite balozi wa Manchester United Lewis Lapose. Kwa heri kwa sasa.